Si adui yako pia ambaye atakhalifiana na wewe kimaoni, atakhalifiana na wewe madhehebu yako. Utaona mtu ataka wewe na yeye mumfuate imamu mmoja, mumfuate shekhe mmoja, mumfuate kitabu kimoja. Ukitofautiana na yeye kidogo tu, we basi ni dhalun mudhillun, wewe umepotea na wapoteza motoni. Yani amechukua mamlaka ya dini kama Mtume Muhammad amemwachia yeye, amechukua mamlaka ya kuwa ana rejista. Akikukubali yeye ndo atakuandika kwenye rejista ya peponi, na akikukataa pia ana rejista ya motoni atakuandika. Yeye ndo ana mamlaka ya dini mbele ya Mungu, mpaka akubali yeye kwamba wewe umeongoka, basi wewe umeongoka. Akikataa tu kama wewe hujaongoka, basi wewe umepotea. Huyo ni nabii sasa huyo. Na kiongozi wa madhehebu haya anaitaka angalie vitabu, alisema huyu kiongozi wao amekuja miaka 1000 baada ya Mtume. Sasa ni 1400. Kiongozi wao amekuja miaka 1000 baada ya Mtume. Wajua asema nini? Asema mimi nilipoinukia alikuwa sijui maana ya la ilaha illa Allah, wala mashekhe zangu hawakunifundisha maana ya la ilaha illa Allah, wala wao wenyewe walikuwa hawajui maana ya la ilaha illa Allah, wala dunia nzima ilikuwa haijui maana ya la ilaha illa Allah, mpaka Mungu akanipa ilham, mimi nikaja kujua maana ya la ilaha illa Allah, maana ambayo kwamba hakuna mtu aliyokuwa duniani wakati wangu ilikuwa yaijua hiyo maana. Ni mtu ana akili timamu kweli? Ati akaja kujua yeye la ilaha illallah. Kwa hivyo kila aliyemfundisha yeye maana ya la ilaha illallah ndio alikuja akaijua maana yake. Miaka 1000 hiyo yote kuanzia mtume afe ilikuwa haijulikani, haikupokezanwa, haikufundishwa la ilaha illallah. Ndiyo fikra, ndiyo itikadi aliyokuwa nayo huyo kiongozi wao, na wao wanamkubali, wanamuita ndio Sheikhul Islam, shekhe wa Uislamu wa mujaddidul asri, ndio aliofanya renew zama zote. Sijui ushekhe wa nini wala alirenew nini, hiyo jua mwenyewe. Hii ndio itikadi watu wako nayo. Ukikhtalifiana na mimi wewe ni mpotevu, lakini laisa biadui, hafai kuwa adui yako. Walikhtalifiana maimamu wakubwa, walikhtalifiana maswahaba na wakufanyana uadui. Kila mtu aliheshimu maoni ya mwenzake. Imam Shafi alikuwa akisema nini? Rai sawab yahtamilu alkhata wa rai ghairi wa rayu ghairi khata yahtamilu as-sawab, maoni yangu ya sawa huenda ikawa nimekosea, na maoni ya mwingine naona amekosea, lakini huenda yakawa.